Leo ndio tamati ya kuchukua na kurudisha fomu za kuwania kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumla ya wagombea 71 wamejitokeza kuchukua fomu hizo. Hata hivyo, katibu msaidizi mkuu idara ya organization ya CCM Taifa, Solomon Hitunda, alisema kuwa mwanachama mmoja tu ndio hajarudisha fomu hizo kati ya wagombea 71.
Tumekutana leo tena tarehe 15 kama tulivyokubaliana jana, baada ya kuwapa taarifa ya maendeleo ya zoezi letu tulilolianza tarehe 10. Leo ni siku yetu ya mwisho ya zoezi letu la kutoa na kupokea fomu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi walioomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka niliwajulisha kwamba zoezi letu linaendeshwa katika ofisi zetu tatu, ofisi ya Dodoma, Dar es Salaam na afisi kuu Zanzibar. Tarehe ya leo kwa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, wanachama waliojitokeza kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla ni mmoja. Lakini ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba Dar es Salaam wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanne. Afisi kuu Zanzibar hakuna mwanachama aliyejitokeza. Hivyo basi, kwa idadi ya jana ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza 66 pamoja na wanachama wa leo watano, jumla tuna wanachama 71 mpaka tunahitimisha zoezi letu leo saa 10 wameomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wanachama hawa wanaume wapo 60, lakini wanawake wapo 11. Ndugu waandishi wa habari, kwa kufanikisha zoezi hili, naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna wanavyoendelea kuimarisha demokrasia ndani ya chama chetu. Lakini kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana wanachama wetu wote kutoka mikoa yote waliojitokeza kuomba kuteuliwa na chama chetu kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili linadhihirisha si tu kwamba wametimiza haki yao ya kidemokrasia, lakini pia wameonyesha dhamira na utayari wa dhati wa kulitumikia taifa lao. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa sana toka tumeanza zoezi letu tarehe 10 hadi leo tunahitimisha zoezi letu. Inaonyesha wazi ni jinsi gani ni wazalendo kwa taifa letu, lakini pia mmeendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi hasa kwenye eneo la kuimarisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kuwasilisha.